Akiakhirisha mkutano wa 13 wa Baraza la 9 la Wawakilishi, makamu wa pili wa Rais wa Zanzibar Balozi Seif Ali Iddi amesema maeneo ya vyanzio vya maji hayataruhusiwa kufanywa shughuli zozote za kibinadamu. Hivyo amewanasihi wale waliojenga katika maeneo hayo wajitayarishe kuondoka katika maeneo hayo kwa hiari. Balozi Seif amesema serikali imejipanga kupambana na masuala mbalimbali yanayozikabili sekta za maji ikiwemo upotevu wa maji unaosababishwa na uchakavu wa miundombinu, uvamizi wa vyanzo vya maji, mwitiko mdogo wa kuchangia huduma ya maji pamoja na utumiaji ovyo wa maji majumbani na ofisini. Amesema lengo la serikali kuu ni kuongeza miundombinu itakayowezesha kujenga nguvu za kuwapatia huduma ya maji safi na salama wananchi wote Unguja na Pemba, ambapo usambazaji wa huduma hiyo unakadiriwa ufikie asilimia 97 kwa maeneo ya mjini na asilimia 85 vijijini ifikapo mwaka 2020. Aidha, amewaomba wajumbe wa Baraza la Wawakilishi washirikiane na serikali katika kupambana na tatizo hilo ili kuhifadhi rasilimali hiyo ya maji inayoonekana kupungua kwa kasi duniani kutokana na sababu tofauti ikiwemo kuchafuka kwa mazingira. Akizungumzia mipango ya kukabiliana na uharibifu wa mazingira nchini, Balozi Seif amesema serikali inatayarisha mkakati shirikishi wa kitaifa wa usimamizi wa takataka wenye lengo kuu la kuhakikisha taka zote zinazozalishwa nchini zinasimamiwa ipasavyo ili miji yote iwe safi kwa faida ya kiuchumi, kimazingira pamoja na kijamii. Amesema suala la uchafuzi wa mazingira nchini, hasa utupaji taka na uchimbaji mchanga ovyo, bado linaendelea kuwa tatizo kwa taifa na wananchi wenyewe katika maeneo mbalimbali nchini.
Kumbusha tena wananchi kuacha tabia ya kutupa taka ovyo kwenye mitaro yetu. Tujihadhari na maradhi ya mlipuko kama vile kipindupindu na matumbo ya kuharisha kwa kufuata ushauri unaotolewa mara kwa mara katika vyombo vya habari na wataalamu wetu wa afya. Mheshimiwa Spika, suala la uchafuzi wa mazingira na hasa utupaji taka na uchimbaji mchanga ovyo bado ni changamoto kwa taifa letu. Kwa upande wa taka, mamlaka zetu za serikali za mitaa zina uwezo wa kusimamia wastani wa asilimia 50 tu ya taka zote zinazokusanywa ambazo ni wastani wa tani 238,700 kwa mwaka Unguja na Pemba. Jambo la kusikitisha, taka zilizobakia zinatupwa ovyo vichakani badala ya kupelekwa kwenye jaa jipya la kitaalamu lililopo Kibele.
Akizungumzia jitihada zinazochukuliwa na serikali za mapambano dhidi ya vitendo vya udhalilishaji nchini, makamu wa rais wa Zanzibar amesema kadhia hiyo bado inaendelea kuwatesa wanawake na watoto siku hadi siku, na hivi sasa vinaonekana kutokea kwa njia nyingine. Akigusia sekta ya utalii ikiwa ni miongoni mwa muhimili unaotegemewa na taifa katika uchumi wa nchi, Balozi Seif amesema tukio lolote linaloweza kuhatarisha sekta hiyo halitavumiliwa na serikali, kwani linaweza kuviza ustawi wa jamii kupitia sekta hiyo.
Lote linalohatarisha sekta hii halitavumiliwa na serikali, kwani litahatarisha ustawi wetu. Hivi karibuni kumejitokeza vitendo vya uhalifu vinavyoendeshwa kwenye fukwe zetu. Serikali inatoa onyo kali kwa wale wote wanaoendesha vitendo vya uhalifu kwenye fukwe kuacha mara moja. Hautamuonea haya mtu yoyote atakayeendesha uhalifu, na hatua kali za kisheria zitachukuliwa dhidi yao.
Ametahadharisha kwamba serikali inatoa onyo kali kwa wale wanaoendesha vitendo vya uhalifu kwenye fukwe, wanapaswa kuacha mara moja tabia hiyo mbaya inayotia aibu taifa kwa wageni wanaoamua kufika nchini kimatembezi. Nikiripoti mimi ni Usi Musa, ZBC.